Na umezungumzia kuhusiana na swala la Msiba kwamba unashangaa kwamba serikali inashindwa pia kumshughulikia yeye kama yeye.
To be honest, anachokifanya Msiba ni hatari sana kwa taifa. Ingawa anasema yeye ni mtu wa anataja watu ambao, lakini ni hatari sana kwa taifa anachokifanya. Na kwa kweli nashangaa, inawezekana Msiba yeye anakamatwa kimya kimya, taifa halitangaziwi, lakini sijamuona anakamatwa tangia ameanza kuongea. Anaongea vitu ambavyo kwanza ni chonganishi, hatarishi. Na at the time mimi ni waziri kivuli wa mambo ya nje, mambo at the time anaongea vitu anahusunisha na mataifa ya nje, yeah? Ni kitu cha hatari sana kwetu sisi kama taifa, lakini nashangaa vyombo vya dola havijawahi kumkamata wala kumuita. Ni juzi tu niliona Mwakyembe anamwambia, anamuita gazeti ya sio ya Tanzania eti mmiliki sio, yaani ni ngonjera zaidi kwa Msiba. Kwa kuna kitu kikubwa sana ndani ya nje ya kilicho nyuma ya Msiba, kwa sababu tunaona dola itake action. Sasa kama mtu mimi ukiniuliza between the two, between the Zitto na Msiba, mimi nitakwambia Msiba ni hatari sana. Kwa sababu leo ukinitaja mfano mimi ni hatari alafu sifanye hicho kitu, unafikiri watu walioko nyuma yangu, kwa mfano mtaje Zitto Kabwe ni hatari kwa usalama wa taifa na nini, sio? Wale wafuasi wake wote wakiamua kutake action against him, hauoni kwamba unahatarisha amani ya taifa? Sasa kwa nini vyombo vya dola vione hili? What is behind Msiba? Kwa nini watake action? Why kiongozi mbunge au kiongozi wa upinzani akishauri kitu ambacho ni very positive kwa ustawi wa nchi yetu, wa taifa letu, unaona kwamba the only threat ambayo unampa ni kumkamata, kumweka lock up, kumtishia, kumfungia, kumpeleka sijui gerezani. Hii haisaidii. Haisaidii kabisa. Kwa hiyo mimi nitoe wito tu kwa Watanzania tushikamane, tuhakikishe kwamba tunarudisha utawala wa sheria ambao unafuata katiba ya nchi yetu. Yeah.
Asante na.
Nadhani ana kipaji uandishi yake fani, kaomba utangazaji TV na redioni, kukosa hakutaraji mipango yake manani. Peneni hapana njia, walisema wa zamani.